Shalom mpendwa mtoto wa Mungu, ni kusalimu kabisa katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Ni kukaribisha katika sala hii ya usiku wa leo. Jina langu naitwa John Salim. Tuzidi kuimarika majira ya usiku kabisa, usiku mkubwa. Tamka maneno yafuatayo, sema: Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, ninahitaji msaada kutoka kwako, maana mimi mwenyewe siwezi pasipo wewe. Ninahitaji unilinde, ninazikataa ndoto mbaya zote kupitia uweza na mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Unipe nguvu na afya tele usiku kucha wa leo, unilinde kupitia damu yako ya thamani ya Yesu. Amen. Basi kama unateseka na magonjwa, basi weka mkono eneo lile ambalo nakutesa. Bwana anakuponya hapo ulipo kupitia jina la Yesu. Ninafuta magonjwa yote yaliyokamata afya yako kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Ninateketeza kila magonjwa yote kupitia jina la Yesu Kristo Nazareti. Huo ugonjwa ambao umekamata juu ya kichwa hicho, uachie pesi kwa jina la Yesu Kristo. Magonjwa kwenye tumbo, magonjwa maeneo mbalimbali ya mwili wako, ninayafuta yote. Ninaweka damu ya Yesu Kristo yenye uponyaji, yenye ulinzi. Inawezekana yuko binti ambaye anapitia changamoto ya mahusiano, ameingia kwenye uchumba, hata anahitaji kumpata mume aliye sahihi ndani ya uchumba huo, lakini uchumba wake umekuwa kiregarega kutokana na ibilisi kuyumbisha uchumba huo na kusababisha kutokufanikisha lengo. Mtakatifu Bwana wa majeshi, mweza wa yote, onekana juu ya binti yule ambaye amechumbiwa, lakini uchumba umelegalega. Baba, ukampatie sahihi aliye sahihi, kama ni wa kwake Bwana, ukaonekane juu yake kupitia jina lako takatifu Yesu Kristo, ukamfanikishe kupitia jina la Yesu Kristo. Chochote kinachozuia baraka hii ya ndoa ninakifuta kuanzia sasa kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Yamkini binti yuko mwingine ambaye anahitaji kuolewa na kijana ambaye atakuwa mume wake, lakini anapitia changamoto ya kutokuolewa. Kuna roho ya kutokuolewa imekamata juu yake. Kwa jina la Yesu Kristo, jini mahaba uliyezuia ndoa, kuanzia sasa ninakuamuru uachie upesi binti huyu ili ampate mume aliye sahihi atokaye kwa Bwana kupitia jina la Yesu Kristo Nazareti. Ninatamka kibali ndani ya mwaka huu ukampate aliye sahihi ndani ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Yamkini yupo pia kijana ambaye anahitaji kuoa binti ambaye atakayekuwa mke mwema, nami ninatamkia kwa jina la Yesu Kristo akampate mke aliye sahihi atokaye kwa Bwana kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, onekana ukihudumia wapendo hawa ndani ya usiku wa leo kupitia jina lako takatifu. Nami nina imani Bwana unakwenda kutengeneza njia pasipokuwa na njia. Wewe ambao unateseka na ndoto mbaya, pale ulipo, hebu tamka maneno yafuatayo. Sema nazikataa ndoto mbaya usiku wa leo. Sema ninakataa kuota ndoto mbaya kwa jina la Yesu Kristo. Ninakuombea kwa jina la Yesu Kristo. Mandoto machafu, majini mahaba, mandoto ya majini mahaba, majinamizi na yakemea yasiwepo upande wako kuanzia sasa kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Ninakufunika kwa damu ya thamani ya Yesu Kristo, ukapokea ushindi juu ya maisha yako, ukapokea majibu juu ya maisha yako, majibu mema na kufanikiwa juu ya maisha yako kuanzia sasa kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Yamkini upo ndani ya ndoa, wewe ni mke pamoja na mume, lakini maelewano yamekuwa yamevunjika juu ya hiyo ndoa. Huyo jini mahaba aliyevuruga hiyo ndoa, ninamwamuru kuanzia sasa akapate kuondoka kwa jina la Yesu Kristo. Nami narejesha amani ya ndoa kwa damu na thamani ya Yesu Kristo. Amen. Mungu akubariki sana usiku wa leo. Shalom, shalom.